Story.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya makala yetu Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi, na bila shaka tunafuatilia sauti yako. Nitakuwa nikisoma jumbe zako muda usio kwa mrefu, kwa sababu baada ya kipindi hiki tunataka angalau tupate suluhu ya kudumu kuhusiana na swala hili ambalo limetusababishia kuwapoteza wapendwa wetu barabarani. Bwana Kamanda, ulikuwa ukizungumza kuhusu ulegevu ambao mmeushuhudia kufikia sasa, changamoto kuu ikiwa kukiuka kanuni kwa kusudi zile za barabarani. Vile vile wale ambao walihojiwa na Chris awali walisema kuna magari mengi sana mabovu barabarani. Hayo magari yako vipi barabarani yakiwa mabovu? Leo nimepita hii barabara ya Likoni nimeona ajabu. Baadhi ya malori yanayopita kule na shindo yako barabarani vipi? Yanaruhusiwa vipi kuwa barabarani? Tatizo liko wapi?
Kweli kuna magari mengi mabofu yako barabarani. Saa juzi tulifanya operation huko South C. Niliona magari mabofu, ukiangalia gari lile unashangaa kama hili gari hata inaweza enda barabara. So tulinasa magari mengi, tukaita watu wa NTSA wakakuja wakazikagua. Magari yako mengi kwa barabara, hata hii Kangundo Road kuna hizo magari, na sisi kama idara ya traffic tumejitolea, hata kama ni kivipi, tutapambana na wao, tuhakikishe kwanza haya mabovu haya tuyatoe kwa barabara.
Na yule aliyezungumza awali alisema mlungula ndio umechangia pakubwa, kwamba gari likishikwa mtu anatoa peni zake mbili tatu, gari linaachiliwa. Ni kweli?
Hiyo siwezi sema kama ni kweli vile, kwa sababu sina idadi kwamba, kwa sababu hata sisi kama trafiki tunaongea na askari wetu, isipokuwa binadamu ni yule yule tu, lakini hiyo sio sababu, kwa vile tunashirikiana na watu wa NTSA kusaidiana kuzitoa hizi magari kwa barabara, si ati kwa sababu wanapeana pesa, hapana. Lakini hawa watu ni ngumu sana kudili na wao, ni ngumu, hata ukicheza watakukanyaga. Hawajali sheria siku hizi, they have become too rough.
Na unadhani shida ni nini? Mbona ikawa hivyo, wamekuwa hawasikizi?
Wakenya tumekataa kutii sheria. I don't know kwa nini. Askari hawezi kusimamisha gari hivi na asimame, hakuna. Aidha anataka kupita na wewe ama anataka vita na wewe mpaka unashangaa. So tuko na changamoto kwa kazi, tuko na changamoto.
Mkubwa, madereva wenu hawataki kusikia kufuata sheria, kwa nini?
Nafikiri unajua kumekuwa na uadui baina ya polisi na madereva wetu na watu wa NTSA. Na kwa kuendelea, nafikiria kwa ile mambo tunafanya saa hizi ya kliniki, tunawaleta pamoja wote na tunawaambia sisi ni Wakenya. Polisi ako pale kuweka sheria. NTSA ako pale kufanya ku make sure that policies zile yafaa zifanye kazi zinafanya, na sisi kama wanabiashara ni lazima biashara yetu iendelee. Na tumeongelesha madereva leo, tumewaambia kuwa polisi ni dada yako, ni ndugu yako, ni lazima tufanye kazi tukiwa kitu kimoja. Akiona gari sio mzuri, kama yeye ni dereva, asikubali kuendesha hiyo gari, na akiona polisi amemsimamisha kwa barabara ni lazima asimame, kwa sababu saa zingine unaweza ukakataa kusimama na pengine polisi ameona kuna maybe mwizi ako ndani ya hiyo gari anataka kusaidia. So tumewaongelesha leo, tumekubaliana kwenda mbele, ni lazima kukuwe na ile tuheshimiane kikazi. Polisi afanye kazi yake, asilete mambo ya mlungula, na huyu dereva asijaribu kupatia polisi mlungula, kwa sababu hizo pia ndio zinafanya mambo yetu ya biashara zetu zinaharibika.
Na uadui huo unatokana na nini? Mbona mna uadui kati yenu na NTSA na polisi?
Sielewi komanda anaongea kuhusu dereva wa gani, kwa sababu tuko na hata ni driver a personal car.
Ni magari ya uchukuzi wa umma ama ni ya binafsi au ni lori?
Kuna driver wa lori, kuna driver wa lori, kuna driver wa pickup.
Naam.
Kwanza nieleze kwanza mimi nijue anaongea kuhusu driver yupi.
Haswa tatizo
Asa PSV. Asa PSV
Sasa umesikia.
Okay, sidhani dereva wa matatu anaweza tishia dereva askari na gari, kwa sababu kuna SACCOS.
ndio.
Wewe ukiwa askari uone huyu mtu huyu anaweza nikanyaga, wachana na yeye, itisha hiyo gari through sacco.
Kwa sababu sako ziko. Kwa sababu hata wewe commandant, maisha yako iko na haja sana, tuko na haja na maisha yako.
Ndio.
Kwa hivyo ukiona hii dereva fulani anaendesha gari vibaya ama unamsimamisha na kataa, usikibizane na dereva ya matatu, kwa sababu ukimhitaji kesho utampata. Kuna SACCOS, kwa nini ukibizane na dereva ya matatu? Hata wewe maisha yako tunahitaji Zubeda. Hakuna haja usikie ati askari amegongwa na matatu, lakini kwangu sidhani dereva wa matatu naweza kubali kutishia askari, kusema kweli. Labda kuona askari, kwa sababu NTSA nao wakati wamekuja kwa barabara wamekuja kama wadui. Wadui. Kwanza nikwambie commandant, vile kunaenda ground, kwa sababu labda unakaa kwa ofisi hujui.
Sikai kwa ofisi.
Mimi ndio niko ground.
Juzi juzi Alhamis mimi nilikuwa hii njia ya Kangundo, tulikuwa tumeenda huku kufanya operation hizo magari mabofu.
Okay. Sasa mimi
Nakwambia wewe, gari lilikuja, tumeweka spikes, lakini alikuja akapita juu ya spikes, hataki kujua wale abiria yeye amebeba, kama gari litaanguka itakuwaje? So nakwambia mimi tume experience.
shida hiyo tuko naye, tuko na shida wakati mnashikana hiyo operation zenu na NTSA.
Ndio.
Kwa sababu na wakati unakuja na askari wako, kuja na askari wako 50, mnaanza hiyo operation. Wakati mnaenda pande nyingine, askari wengine wanajitokeza. Wanashika magari wanasema kuna operation. Anajua akiingia kwa hiyo gari atapata 5,000 2,000. Kwa hivyo unaona afadhali utoroke. Umesimamishwa, piga U-turn rudi. Kwa sababu utatumia pesa nyingi sana kitu ambayo hakuna. Wanajifanya ati kuna operation afande kama hujui. Huko na operation yako pale, askari mwingine ajitokeza anasema hapana, kuna operation 5,000, 2,000 na gari inaweka 2,000, nani, kwa 2,000 na 3,000 raundi.
Ndio.
Hakuna pesa kwa barabara. Mnafanya nyinyi kazi ikuwe ngumu sana, lakini mkifanya operation kama vile mwenzangu amesema hapa, operation ya urafiki, watu wa matatu, NTSA na polisi itafaulu.
Mimi ningependa kusupport ndugu yangu Karakacha kwamba hii program ya clinic itasaidia sana. Itasaidia kwa sababu tutapata magari yale mabofu yataenda yatatengenezwa, na pia italeta ile uhusiano nzuri. Lakini inakuwa ngumu wakati nimekuambia tunafanya operation, binadamu mpaka alazimishwe. So ndivyo nimekuambia, nime experience hivi karibuni tulifanya operation mpaka mimi nikashangaa.
Naam.
So hiyo kasi iko hivyo.
Bwana Rais, unachokisikia kwa sababu si jambo geni, kwa sababu naona wengi pia wanaotuma jumbe wanalalamikia hilo lilo swala. Unadhani ile kufanya kila mmoja anapiga kifua, sasa ukinifanyia hivi na mimi nitakufanyia hivi, hiyo itasaidia kweli?
Kwa kupiga kifua nafikiri haitatusaidia. Sisi tumesema askari ni ndugu wetu, ni dada wetu, na pia NTSA ni lazima ukuwe na ile human face. Hii kitu inaitwa operation na crackdown, sisi hatungeipendelea. Tungeipendelea kama gari yangu ni bofu, ni make sure nimefuata ile sheria inatakikana.
Naam.
Na tunasema na tunasisitiza kabisa kuendelea mbele, tunataka serikali iangalie sako. Kuna biashara zingine watu hufanya hapa na pale, hatujaiona serikali ikienda kufanya crackdown kwa hiyo biashara.
Kama gani?
Tuko na supermarket, Naivas supermarket, hatujaiona serikali imeingia inaenda kufanya crackdown.
Lakini kama mtu anafuata sheria, serikali itakuwa inaenda kule kufanya nini?
That's why ndio tunasema hivi, ndio tufuate sheria. Unajua shida ile imekuwa, tumekuwa na ule uadui, lakini kwa kuendelea mbele tunasema hiyo uadui ikae kando, tujaribu kubadilisha, tufanye kazi kama Wakenya, ndio tuweze kuangalia tunaenda upande gani.
Naam. Naam. No.
Lakini hii masuala ya kusema polisi analeta crackdown, analeta mambo ya operation, hatutaki kutumia jina operation kwa hii maneno.
Lakini hizo operations zingekuwa endapo mngekuwa mnatii sheria, mngekuwa mnatii kanuni, kwa sababu hata waziri juma hili ameandika na akaweka pia kwenye mtandao kwamba ule msako ulikuwa umesimamishwa, sasa utarudi. Na nimeona Mkenya mmoja hapa amesema turudishe sheria za Michuki. Huyu ni Mugo wa Kasumbweine. Ni lazima tutumie mijeledi ndio sheria ifuatwe.
Hatufai tutumie mijeledi. Ningepatiana mfano, tuko na sacco inaitwa 2NK, wako discipline. 2NK ni members wa Matatu Owners Association. Tuko na sacco inaitwa 4NT, wako very disciplined. So kwa kuendelea mbele ile tunasema tukalishe madereva wetu chini, tukalishe zile sacco chini kila mwezi. Hii kama mambo ya clinic tumesema tutaifanya kila mwezi.
Naam.
Na tumeambia polisi Mahali DTO na base commander, mahali uko, make sure umeita wenye magari, umeita zile SACCOS, mmekaa chini kila mwezi kuweza kujadiliana na kusema gari fulani ni libofu, tujaribu iwezavyo to make sure that hiyo gari imerekebishwa ama hiyo gari iondolewe barabarani.
Naam.
Lakini mambo ya kupigana hapa na pale hatutasaidia hii nchi yetu, kwa sababu tunaendelea kupigana, biashara yetu ya transport inaharibika na haitakuwa vizuri kwetu.
Naam. Tupokee simu, tuko naye Jared akiwa Kilifi. Asante sana kwa kutazama Kioo cha Hoja. Wewe binafsi unadhani ajali zinazotokea zinasababishwa na nini? Na unadhani kurejeshwa kwa msako wa NTSA utasaidia kudhibiti hali barabarani?
Habari za
Shukran sana kwa kutazama Jared. Tutakuwa tukipokea simu muda usio kwa mrefu, turekebishe. Sikuwa nikimpata Jared, lakini tutakupokea simu yake tena tuweze kumsikia anachokisema. Endelea kutupigia simu na vile vile kututumia jumbe zako, tutakuwa tukizisoma. Mmoja hapa anasema kwamba ajali nyingi humu nchini zinachangiwa na ile inaitwa human error. Wengi wao wana overtake magari barabarani na ndio sababu tunapata zile ajali zikitokea, kama sivyo zingekuwa zinaepukika. Mwingine anasema shida kubwa ya madereva wote ni ujeuri, kutojali, wanaendesha magari bila kuzingatia kanuni za barabarani. Kila dereva yeye anajiona ni hodari, bingwa kushinda mwingine. Mwingine anasema waweke matuta mengi juu ya ku overspeed. Mwingine anasema magari hayaangaliwi barabarani, ni mlungula tu ndio sielewi hapo anasema nini. Na kama hatutatoa gari lako halitafanya kazi, utasumbuliwa sana. Ni Sifa akiwa Chuda Moroto, Mombasa. Mwingine anasema kutoka Ruiru, maoni yangu ni askari wetu watengeneze urafiki na madereva lakini sio uadui, na hii inaweza kupunguza ajali barabarani. Mwingine anasema naitwa Rogers kutoka Njukini, NTSA warudishwe na ile sheria ya michuki ifuatwe. Mwingine anasema wenye magari waache njaa ya pesa, dereva aache kutafuna majani akiwa kazini. Utigo na dereva waache tamaa ya pesa. Umesikia? Mwache tamaa, mwache kuovertake, mwache kutafuna ile kitu yetu ya huko nyumbani mkiwa kazini, na itasaidia.
Ya pesa. Miraa. Ukweli. Ukweli. Nitasaidia.
Aya, mtazamaji, tuingie tena madukani. Tutakuwa tukirejea kwenye awamu yetu ya tatu, tutapokea simu zako na vile vile kusoma jumbe zako na kusihi usiende mbali.
This is